Kumbe Mungu ametuumba tufanane naye. Huyu mama alizaa watoto, wengine wakafanana na baba yao, wengine wakafanana na yeye. Niliwaambia ikitoka ile inaitwa copyright, baba anafurahi akitazama, anaiona sura yake, anaenda kununua Lactogen hata hajatumwa, anaenda kununua Pampers hata hajaombwa, hajaambiwa zimeisha, anaenda kununua mwenyewe. Kwa nini? Ameiona sura yake. Na ole wake sasa wamwambie, yani huyu mtoto amekufuata wewe kabisa. Yani hapo ndio wanakuwa wamemkomesha. Kwa nini? Moyo wake unafurahi, si ndio hivyo wazazi? Si unafurahi? Sikia, huyu mtoto anasema anafanana na mimi, hata kula. Ni kama Petro walimwambia hata kutembea kwako unafanana na Yesu. Bwana asifiwe. Anakwepa kwepa hata kuzungumza kwake akaonekana anafanana na Yesu. Kumbe na sisi tunaweza kumlingana Mungu, lakini ili tumlingane Mungu ni lazima tuzijue tabia za Mungu. Niliwaambia hatuwezi kulingana na Mungu kwa kimo, hakuna anayejua kimo cha Mungu. Hatuwezi kufanana sura na Mungu, hatujui sura ya Mungu, sawa? Lakini zile tabia ndizo zinazotufanya tufanane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaambia vizuri kabisa, akawaambia yeye akikaa ndani yao na wao wakakaa ndani yake, watakuwa na haki ya kuomba lolote na yeye atafanya. Kwa nini? Watakuwa wamefanana, wamelingana. Na hata alipowaambia ule mtini, ng'oka hapa, maana sijaona faida kwako, ukauke, akasema nishukuru yasipatikane matunda kwako. Wameenda wanarudi, wanakuta mtini umekauka. Wanafunzi wanashangaa, sasa mnashangaa hili dogo. Bwana asifiwe sana. Mkiamini mtatenda na makubwa kuliko hayo. Si mnaona Yesu alifanya mambo mengi, lakini ni andiko gani linasema Yesu kivuli chake kiliponya? Bwana asifiwe. Tangu nimeanza kusoma Biblia mpaka leo sijaona mahali ambapo Yesu alikuwa anatembea alafu kivuli chake tu kikaponya wagonjwa. Lakini unaona Petro, yeye ilifika wakati watu wanajua Petro atapita hapa, wakaleta wagonjwa wakawaweka hapo kando. Yesu ni mama mmoja alikuwa anatokwa na damu, yeye aliamini nikigusa tu pindo nitapona, akagusa akapona. Sasa angalia huyu Petro, yeye ni kivuli, anapita tu kivuli, watu wanapona. Haleluya, Bwana asifiwe. Kumbe tunaweza kumlingana Mungu ikiwa tutazijua tabia za Mungu, tukajua Mungu anataka nini, Mungu anapenda nini, hapendi nini. Yale anayoyapenda tukifanya tutafanana naye. Bwana asifiwe sana. Asiyoyataka tukiacha tutafanana naye. Kwa nini? Tunaona sura ya kwanza ya Mungu ni utakatifu. Ndio maana sema iweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu. Kipindi kilichopita tukaangalia sura nyingine ya Mungu ni ukarimu. Mungu ana upendo, akamtoa mwanawe pekee Yesu kwa sababu alitupenda. Mungu anaingia gharama kubwa kwa ajili yetu hata leo. Unaona, nenda hospitali uwe na shida, oksijeni unaweza kujua ni shilingi ngapi. Hewa ile ndogo tu ambayo utapewa, pumzi ile ikusaidie kwa muda mfupi, gharama yake ni kubwa mno. Lakini angalia sisi tunavuta oksijeni kiasi gani kila siku. Mungu anaingia gharama ili tupate hewa. Mungu anaingia gharama ili tupate chakula. Na Mungu alivyo mwema, alivyo na upendo, angalia hata majambazi anawapa pumzi, hata majambazi anawapa chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kila mtu ana chakula na uwezo wa kula. Unaweza ukawa na vyakula, Mungu akakuondolea uwezo wa kula hivyo vyakula, ukaugua, ukapoteza hamu, ukapoteza hata uwezo. Ndio maana wako watu wanakula kwa mrija. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana vyakula vya kila aina, wao hawali ili waishi.
Tumetofautiana wanadamu. Kuna kundi ambalo wanakula ili waishi na kuna wengine wanaishi ili wale. Ni makundi mawili tofauti. Mtu anayekula ili aishi, akikutana na limchembe anapita nalo, akikutana na liudaga anapita nalo, kutana muhogo mbichi yeye ni kula tu. Anakula ili aweke kitu tumboni, maisha yaendelee. Hachagui chakula kama walivyosema, mchagua jembe si mkulima. Mtu mwenye njaa hachagui chakula. Ukiona mtu anachagua chakula ameshiba. Bwana asifiwe. Huyu anaishi ili ale. Kwenye friza yake kuna nyama za kila aina, ziwe za kuku, za nguruwe, za chochote. Kuna samaki. Anachagua, nataka kula hiki, na akiletewa anaweza akagusa vipande viwili, nyingine inaitwa takataka. Bwana asifiwe sana. Anakula ili aishi. Sasa tabia ya Mungu ni upendo, ukarimu. Mtu mchoyo huyo sio wa Mungu, maana sio tabia ya Mungu uchoyo. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tuangalie kitu kingine kitusaidie. Mimi nikajifunza jinsi ambavyo Yesu aliweza kumlingana baba yake. Kanisa tumekwama. Kwa nini? Watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa, wanapotea kwa kutoyajua maandiko, kwa kuto kujifunza neno la Mungu, kwa uvivu wa kusoma, kwa uvivu wa kuhubiriwa. Tunakosa kuzijua haki zetu na yale yatupasayo. Sasa angalia Yesu alifanya nini? Twende tusome Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 10. Mtu mmoja mwenye sauti bora asome.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kila alilosema Yesu asema hakulisema kwa shauri lake, ila Baba aliyekaa ndani yake. Unaona, kumbe Yesu alikuwa ndani ya baba yake na Baba alikuwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama mama mjamzito, mtoto anakuwa ndani ya mama. Bwana asifiwe. Na kuna vitu vya mama vinakuwa ndani ya mtoto, mtoto anapata chakula kupitia mama. Bwana asifiwe. Soma Wafilipi 2.
Bwana anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana na.
Huyu Yesu, unaona Biblia inathibitisha alikuwa na namna ya Mungu, lakini kule kuwa sawa na Mungu yeye hakukumfanya ajidai, abadilishe mwondoko, awe na dharau, awe na kiburi. Bado aliziishi tabia za Mungu. Biblia inasema Yohana 1:1 huko, hapo mwanzo alikuwako neno. Kisoma Yohana sura ya kwanza utakutana na habari hizo. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Nimetoa mfano wa shangazi huyu tunayemwita Esther. Kabla hajawa Esther alikuwa tumboni mwa mama yake, hakuitwa Esther, aliitwa mimba au ujauzito. Bwana asifiwe. Alipotoka amezaliwa pap, ndio akapewa jina likaitwa Esther. Bwana asifiwe sana. Siku tu amejifungua huyu mama, ndipo akaonekana huyu ni mtoto na anaweza kuitwa Esther. Wakawa tofauti na mama yake. Lakini kabla hajatoka kuna mtu angesema kuna Esther hapa. Si Esther alikuwa ndani ya mama yake? Bwana asifiwe. Ndiyo Yesu kabla hajatoka kwa baba yake alikuwa ni neno, lakini alipotoka, Mungu alipotamka kupitia malaika Gabrieli alipoleta ujumbe, tayari lile ni neno, neno likauvaa mwili ndani ya Mariamu. Zaburi anasema nalikuumba kwa ustadi, kwa ubora, nilipoikusanya mifupa tumboni mwa mama yako. Bwana asifiwe.
Huyu alipozaliwa ndio akapewa jina lake Yesu, au akaitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Haleluya! Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Unaona, tukiwa pamoja na Bwana. Isikilizeni vizuri, ili tumlingane Mungu ni lazima tuzijue kanuni. Unaweza kupambana na mapepo, mapepo yakakudhihaki yakakucheka, maana yakitazama hayauoni uungu ndani yako. Lakini ikiwa Bwana yu ndani yako, yakikutazama yanamuona Bwana. Nataka nikwambie, yatatetemeka yenyewe. Yesu anakwenda nchi ya Wagerasi. Mwehu amewasumbua watu wengi muda mrefu, akamatiki, afungiki, wakimfunga minyororo anakata. Lakini Yesu ameteremka, anakwenda, anapita pale makaburini. Yule mwehu mwenye majini zaidi ya 1000 alipomuona tu majini yakaanza kupiga kelele yenyewe, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yanamuona Mungu ndani yake, yanauona uungu ndani yake, yanauona moto ndani yake, maana Roho wa Bwana yu pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukakuta kila unachoomba hujibiwi, kila unachofanya ufanikiwi. Kumbe tatizo ni nini? Hauna uungu ndani yako, haujamlingana Mungu. Umekuwa mtu wa kulalamika, mchoyo, mwizi, una wivu, una masengenyo, una matukano, una kiburi, una dharau. Mungu akizitazama tabia zake hazimo. Shetani akitazama anaziona tabia zake. Wewe unakuwa ni wa nani? Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni mzinzi, ikiwa wewe ni mwizi, ikiwa wewe ni mwongo, Biblia imesema Ibilisi ndiye baba wa uongo. Wewe unakuwa na tabia za nani? Hata kama mtaki, ukweli unabaki kuwa ni tabia za Ibilisi na wewe ni wa Ibilisi. Biblia inasema, Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwa mzinzi wa Ibilisi, ukiwa mwongo wa Ibilisi, ukiwa mwizi wa Ibilisi. Sasa wewe wa Ibilisi unataka vitu vya Mungu vya nini? Mungu akitazama hauoni uungu kwako, anaona ushetani. Alafu muombe shetani. Mungu ni mkali, hata unamuomba anasema kaiomba hiyo miungu yako. Ndio tatizo msomaji, ufanye kazi za shetani alafu upate shida uje uombe kwa Mungu, unakuwa sawa na mwanamke malaya asiye na adabu. Mke wa mtu anaenda nje ya ndoa anafanya uzinzi, alafu akipata shida anakuja kuomba mahitaji kwa mume wake. Ni sawa? Bwana asifiwe. Kwa nini asikuhudumia hawala yako? Uzinzi ufanye huko, mahitaji uje upate hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa tunahitaji kumlingana Mungu. Tufanye nini ili tuweze kumlingana Mungu? Nini cha kufanya? Andika, tukue. Imetupasa kukua. Bwana